Khutba inwani ilikuwa watu wa Qur'an. Madama mwezi hii mwezi wa tukufu Ramadhan, na mwezi wa tukufu Ramadhani kabata utukufu wake kwa ajili Allah Ta'ala ameshusha ndani yake Qur'an. Kisha ndugu zanguni, nimesema Mungu ana watu wake kama Mtume amesema katika hadith sahih. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mungu ana watu wake katika watu. Wasahaba wameshangaa, watu wa Mungu kina nani? Mtume kasema watu wa Qur'an ni watu wa Mungu, tena ni watu wa special wa Mungu, ahlullahi wa khasatu. Sasa ndugu zanguni, uwe wewe watu wa Mungu jalla fi'ula, hii sio kitu ya kawaida, ni utukufu ya hali ya juu kabisa, na hii sharafi adhim kabisa. Uwe wewe katika watu wa watu, tena sio watu wa watu tu, bal watu wa khasi wa watu, watu special ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah watu wake lazima atampenda, lazima atamlinda, lazima atamba khair na baraka, lazima atamridhisha jalla jalaluhu. Sasa wewe, mimi na wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutangiaje sisi katika kundi watu wa Allah? Tena sio watu wa Allah peke yake, watu wa Allah special, watu wa khas wa Allah jalla jalaluhu. Hii huwezi kupata mpaka upende Qur'ani, ufanyie kazi Qur'ani, usome Qur'ani, mkirimu watu wa Qur'ani kwa ajili wamebeba, wamesoma maneno wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi sahihi na katika khutba sijataja, Mtume Muhammad anasema watu sampuli aina tatu, utamkirimu hawa watu watatu, utaamba heshima hawa watu watatu, ni sawa sawa kama wameheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, kama wamemtakasa Allah jalla fi ula. Wa kwanza Mtume kasema kiongozi wa Waislamu ambaye ana sifa ya udilifu. Utamheshimu huyu kiongozi ana sifa ya udilifu, Mungu atakupa thawabu kama umemtukuza, umemheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ujira yake na thawabu yake ni kubwa kabisa. Ya pili, mzee ana imvi katika Waislamu. Mtu mzee katika Waislamu, mzee wamheshimu mzee, membe heshima yake kwa ajili ya Allah, sio unataka sifa au unataka yeye akusifu au watu wengine akusifu. Unafanya hivi kwa ajili unatafuta ridha ya Allah. Mungu atakupa thawabu kama umemtakasa Mola wako jalla fi'ula. Ya tatu ambaye mahalu shahid, mtu amebeba Qur'ani, beba Qur'ani amehifadhi na anafanyia kazi, au amehifadhi maana yake. Mtu amehifadhi Qur'ani, utamheshimu kwa ajili sio yeye binafsi, kwa ajili yeye amebeba maneno wa Allah Subhanahu wa ta'ala utukufu, utakupa Mungu thawabu kama umemtakasa Mola wako. Imana sisi tunasimamisha mashindano ya Qur'ani, sisi Al-Hikma na watu wengine wako wengi, lengo yetu tumkirimu huyu hafidh Qur'ani ili na sisi tupate ridha ya Allah jalla jalaluhu, na sisi tumuoneshe Mungu tumemkirimu huyu, tumefanya kazi yote huyu Mungu, na wewe unajua Mola wetu ndani yetu yuko nini, huwezi kumficha Mungu chochote. Na wewe unajua sisi ndani ya nafsi yetu shida yetu nini katika mashindano hii. Wala hatutafuti sifa kwa watu, wala hatutaki ridha ya watu, isipokuwa sisi Mola wetu tunataka ridha yako wewe. Na wewe umemwambia sisi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote anamkirimu kumheshimu mtu wa Qur'ani sawa sawa kama amemheshimu kumtakasa Mola jalla fi'ala. Allah anasema katika Qur'ani, na tumesema kuhifadhi Qur'ani peke yake haitoshi, lazima ujue umfanyie kazi. Mungu anasema alladhina atainahum alkitab, watu tumempa kitabu wanasoma Qur'ani hii kisomo yake ya haki ya kweli kweli. Hao ambaye wameamini Qur'ani, hao watu wameamini Qur'ani. Mtu yeyote, Mungu anasema watu tumshusha Qur'ani juu yao. Baada ya Mungu kumshusha Qur'ani juu yao, Mungu anasema kisha wanasoma Qur'ani hii kisomo yake ya ukweli, uhaki, yani sawa sawa, wanasoma Qur'ani vizuri.
Hawa ambayo wameamini Qur'ani. Ibn Abbas wakati anatafsiri haqqa tilawatihi, kisoma ya kwake ya kweli, anasema haqqa tilawati maanake wanasoma na wanafata Qur'ani hii, wanamfanyia kazi Qur'ani, sio wanasoma hifadhi Qur'ani alafu tabia yake mbovu. Kisha katumia aya katika Qur'ani ushahidi, wal qamari idha talaha. Mungu katumia nani mwezi idha talaha, yani idha tabi'aha, tabi'a ash-shams. Talaha maana yake tabi'a, yatluna haqqa tilawati ay yattabi'unahu, wanahifadhi na wanafanyia kazi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema italetwa siku Qur'an, siku kiyama, italetwa siku kiyama na Qur'ani, italetwa Qur'ani mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wake ambaye umemfanyia kazi, umehifadhi Qur'ani na umefanyia kazi, wataletwa na wao pamoja na Qur'ani. Mtume anasema Qur'ani hii, Qur'ani yote inaongoza sura mbili utukufu, Al-Baqara na Ali Imran. Msafara Qur'ani inaendesha na Surat Al-Baqara na Ali Imran. Qur'ani hii wakati analetwa na watu wao wamefanya kazi, umehifadhi Qur'ani, umefanya kazi, umefuata tabia ya Qur'ani. Manake tabia nzuri ya Qur'ani hii ambayo tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha ameulizwa Mtume ilikuwa tabia yake yukoje? Aisha anasema tabia yake ilikuwa Qur'ani. Sasa mtu amehifadhi Qur'ani au anafanyia kazi Qur'ani, lazima ana tabia nzuri kuliko watu wengine. Nitakiwa Qur'ani yenyewe aendeshe, manake Qur'ani ni tabia, atakufundisha tabia nzuri. Haiwezekani mtu amehifadhi Qur'ani alafu tabia yake mbovu. Tunaenda kwenda kwa mganga akuangalia nyota, hii tabia gani? Qur'ani yenyewe hujafuata. Sasa Mtume anasema Qur'ani inaletwa na watu wamefanya kazi Qur'ani, wanaletwa. Inaongoza Qur'ani hii Sura al-Baqara na Ali Imran. Qur'ani nafanyaje? Anamtetea mtu amfanyia kazi na amehifadhi, anamtetea mbele wa Allah. Mungu huyu usimpeleke jahannam. Siku ile siku nzito, na Mungu amemsifu katika Qur'ani yawmun asir, kitu ambaye nzito. Aya nyingine anasema al-faza'u yawmul faza'u al-akbar, siku ya fazaa kubwa. Fazaa ni hofu kubwa. Siku watu mtu hawezi kuthubutu kusimama hivi, manake anaona moto inanguruma. Laha taqayyudan wa zafira. Aya nyingine Mungu anasema takadu tamayyazu min alqayr, inaona watu ambao wadhalim, anaunguruma, anataka mara moja tu Mungu amlete hao amshughulishe kabisa. Unaona moto inaunguruma mbele yako na unaona jua uko karibu, hakuna mtu anaangalia nyingine, kila mmoja anasema nafsi nafsi. Sasa na watu wanatoka katika kaburi ambao wako uchi. Aisha anasema Mtume Muhammad, watu wanatoka uchi vipi? Ni aibu. Mbona Aisha wakati kwa kiyama wanaona aibu hao. Mtume anasema hakuna mtu anachungulia ingine, kila mtu ana yake, anaangalia hii adhabu ya Allah, na siku ile Mungu amekasirika. Sasa siku ile wewe, ndugu zanguni, mimi na wewe tunahitaji hasana, tunahitaji wema, tumetanguliza dunia hii ile Mungu atuokoa sisi katika adhabu ile siku ile. Qur'ani anakutetea. Itakuja Qur'ani anamtetea mtu, anamhifadhi na amemfanyia kazi. Mtume hadithi nyingine anasema someni Qur'ani, itakuja siku kiyama atamtetea watu wao amemhifadhi na amemfanyia kazi. Ndugu zanguni Waislamu, Qur'ani kama wewe utakuwa kama watu wa Qur'ani, lazima usome Qur'ani kwa tadabbur, usikilize Qur'ani, uheshimu Qur'ani, uheshimu watu wa Qur'ani, umfanyie kazi Qur'ani vile vile. Imethibiti kama Imamu Darimi anasema, amethibiti kwa Abdullah Mas'ud radhiallahu anhu. Abdullah Mas'ud sahabi mtukufu anasema, nyumba yoyote unaona nyumba hii watu wanasomea Qur'ani, kumsomea Qur'ani ndani na wanafanya kazi. Watu wengine maana wanawasha Qur'ani kusoma sio kwa ajili ya Mungu, ile wanagoba wachawi tu na shetani. Hawa wanasoma Qur'ani kawaida yao kusoma Qur'ani kwa ajili ya wachawi sawa, lakini lengo wanasoma Qur'ani Na wanasomea ndani ya nyumba na wanamfanyia kazi. Abdullah ibn Mas'ud anasema nyumba ile inahudhuria malaika. Ya kwanza. Ya pili, katika watu wanaishi nyumba hii haoni dhiki, wanaishi katika amani. Watu wengine wanaona nyumba yao kubwa, lakini ugomvi baina yao wanaona nyumba ni dhiki. Dhiki sio ukuta, dhiki ni kuelewana na maisha katika nyumba. Watu wanaishi nyumba hawaelewani, lakini nyumba inasomea Qur'ani, watu wa nyumba wanaelewana, wanaishi kwa amani. Ya pili, malaika inahudhuria. Ya tatu, kina shaitani wanakimbia. Na anasema Abdullah Mas'ud, na nyumba hii Mungu atamjaza khairi na baraka kwa ajili ya Qur'ani. Swali yangu nauliza, nyumba inasomewa Qur'ani, shaitani wanakimbia, baraka inashuka na khairi, na watu wa nyumba hii Mungu atamba wanaelewana, wanakaa vizuri, hawana ugomvi baina yao, wanaishi maisha mzuri kabisa. Vipi nchi ambaye inasomewa Qur'ani na nchi inajulikana, hakuna duniani kwa uwezo wa Allah Taala sehemu mkusanyiko wa watu wa Qur'ani imefika karibu 100,000, 100,000, zaidi ya 65,000. Hakuna duniani nembo hii Mungu ameamba Tanzania tu. Semeni alhamdulillah. Hii sio kwa ajili ujanja yetu wala hatuna mcha Mungu zaidi, lakini Allah Taala ameimba wa Tanzania wote fahari hii na nembo hii. Dunia leo watu wanajua sehemu mkusanyiko wa Qur'ani, watu wanakaa masaa 6, hata kama yuko jua na mvua watu hawajali, wamekaa kule wanatafuta nini? Tumezoea sisi uwanja mpira watu wanajaza kwa sherehe ya mambo siasa na sherehe nyingine na kucheza mpira, lakini hao Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Dar es Salaam wanajaza kule, wanakaa masaa 6 pamoja, watu wamefunga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni vazi amevalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wa Tanzania wa Dar es Salaam. Ndakiwa hii tuheshimu vazi hii, tuheshimu Qur'ani, tuendelee kuheshimu Qur'ani, tuendelee tufanye kazi Qur'ani. Madama nyumba inasomea Qur'ani inapata baraka kwa ajili ya Qur'ani, watu wao wataelewana na shetani atakimbia. Unaonaje nchi yetu hii leo imekuja nembo ya Qur'ani, dunia wote wanashangaa Tanzania jinsi watu wanapenda Qur'ani. Tanzania serikali na waraia. Maana kama serikali yetu haiko karibu na watu wa dini, hawaheshimu watu wa dini wote upande wote, mambo hii huwezi kufanyika. Lakini hii ushahidi tosha kabisa, wala hataki mtu kusema. Wanasema waandishi wa habari, bicha inaongea, bicha inaongea. Hii hapa bicha inaongea, watu wanaona na kiongozi wapo hapa, hawana shida, wanasikiza Qur'ani hii. Ndugu zanguni, hii nembo na heshima na ihtiram tumpata sisi kwa duniani hivi. Mashindano makubwa Afrika inajulikana, ya ushataja tu Tanzania tu, ni heshima adhim, na tunaamini kwa uwezo wake Allah Taala kwa Qur'ani hii inasomwa katika uwanja mpira na sehemu nyingine, wengine wanafanya mashindano mengi kwa Qur'ani, baraka yake Mungu atajalia nchi yetu ni khairi, semeni amin, na baraka, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa watu wowote wanataka kuchezea nchi hii, kuleta fitna ya kidini au kabila ya upaguzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika nchi hii kwa fadhili na baraka ya Qur'ani, kama amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sasa ndugu zangu ni Waislamu, hii ambayo ilikuwa mimi khutba yangu leo ni inakusudia mambo nini nimesema mwisho. Anasema Ibn Qayyim, mtu amehifadhi Qur'ani. Sasa mimi nakusudia hapa kabla sijaingia Ibn Qayyim, manake inshallah, semeni inshallah, sisi tutakuwa watu wa Qur'ani. Semeni inshallah. Madama tunahudhuria mashindano, tunapenda Qur'ani, tunamfanyia kazi, inshallah Mungu atatupa fadhila hii siku kiyama. Na inshallah Allah Taala siku kiyama wakati tutakuja mbele yake, tuna madhambi mengi sana, tuna upungufu mengi sana, itakuja Qur'ani hii atatetea sisi, na Mungu atajalia sisi watu wa Qur'ani ambaye ni watu wake na ambaye watu Mungu anampenda jalla jalalu. Ibn Qayyim anasema Qur'ani, watu wa Qur'ani sio kuhifadhi tu. Kama mtu amehifadhi na anafanyia kazi, na anasema kama mtu amehifadhi Qur'ani na hamfanyii kazi Qur'ani, yani amehifadhi Qur'ani tu Lakini vitendo yake ni tofauti na Qur'ani. Qur'ani yuko mashariki, yeye yuko magharibi. Washattana ma baina al-mashriq wal maghrib. Huyu anasema Ibn Qayyim sio watu wa Qur'ani ambaye mtume anakusudia. Watu Qur'ani, watu wanamfanyia kazi Qur'ani hata kama hajahifadhi, yani hajahifadhi kwa kichwa, lakini wanamfanyia kazi hao na watu wa Qur'ani. Kama huyu ndio amehifadhi Qur'ani na anafanya kazi, hii ni nzuri zaidi. Hii ilikuwa mukhtasar khutba yangu, na nafikiri lugha yangu imeeleweka. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama iko swali sawa, takaribisha.
Naam. Alhamdulillah.